Ukimkuta Ayubu kafilisika, usifikiri amemkufuru Mungu. Ukimkuta Ayubu amefilisika, usifikiri ya kwamba Ayubu hana mienendo mizuri na Mungu. Ukimkuta Ayubu ana vidonda, we mama, ukimkuta mmeo yuko kwenye changamoto, usimtoboe zaidi, mtie moyo, muinue tena. Yule mama wa Ayubu anasema kufuru ufe, mimi nimeshaanza pua zina, yani chumba kinanuka. Kukaa na jitu la namna hii, Biblia inasema majipu ya kufura. Mimi si daktari, lakini manesi hawa wanajua. Yako majipu na yako majipu ya kufura. Yanamwaga usaha, yananuka. Majipu mengine ambako unasema wanakamua yanatoka na wadudu. Huyo ndio mume wako. Yanatoka mpaka na wadudu. Kafanya dressing ya kwanza, mayuso yameisha, magozi yameisha. Baadaye akawa anafanya huku anatazama hivi. Sasa na mimi nataka nikwambie na wewe mume au mke, ukipitia kwenye vipindi hivyo, unaweza kumwona mume au mke anakuwa na si lolote. Kwenye vipindi vya namna ile, usikate tamaa. Usiseme naondoka naenda zangu kwa wazazi wako. Wapi? Usiseme nakwenda kuchukua sijui. Nataka nikwambie usikate tamaa. Baadaye yule mama kaona sasa afadhali ufe bwana. Na yule mama alikuwa na neema ndogo, alikuwa mtu angekuwa mama mwingine wa kileo angesema ngoja nikachukue na kanani kale. Angenyunyizia na sumu life ili jamaa hapa. Lakini sasa sitaki mauti yake iwepo mikononi mwangu. Nataka mauti iwe juu yake mwenyewe. Mungu anajali mahitaji yako. Usiogope wakati wa mapito magumu. Mapito magumu wakati mwingine yametupeleka kwenye madeni yasiyolipika. Hebu naomba msubiri Mungu. Endelea kumngojea.